Si kijana tu, but hawker anafanya biashara ya kuuza mask, face mask. How is that? Na huyo polisi anapiga kijana risasi, ako na yeye hapo within a very short range, anapiga yeye risasi. So hii killer squad inawezekanaje maaskari wote walikuwa kwa barabara, huyu ndiye amekuja kutarget huyu kijana? Something is not right. Something is not right with this government, with this regime. What have we witnessed today? And I'd warned yesterday that Tuesday protests should be handled with a lot of care. I said it. Go back to my DM and confirm the clip I did recent about Tuesday protests. I warned that if these protests will not be handled with care, they must change direction. So people went to the streets. Kenyans went to the streets to look for justice for Ojwang. Wamefika kwa mabarabara, ma streets of Nairobi today, businesses were closed. Entire capital, entire Nairobi, the economy ilifungwa. There was a total shutdown in Nairobi. Number two, some shops, many shops, looting was seen. Three, the government released goons to counter protests. And this is the particular line where I warned. This government might force war within the citizens themselves. Kijana amekimbia, wamekuja na hizo marungu zao zenye wamepewa from the county government of Nairobi. Wamekuja kwa barabara, vijana wenye wanaandamana wako very peaceful. Kijana akashikwa mmoja akiwa na bicycle, nini, motorbike iliwekwa into place moto. Kijana aliumizwa, aligongwa mbaya mbaya sana, and the government is happy. Mnatumia Wakenya kuleta ugomvi na Wakenya wengine. So you are using the poor citizens for your political cause. Number four, leo nimeona kijana amepigwa risasi kwa kichwa. Kijana amepigwa risasi kwa kichwa. Si kijana tu, but hawker anafanya biashara ya kuuza mask, face mask. How is that? Na huyo polisi anapiga kijana risasi, ako na yeye hapo within a very short range, anapiga yeye risasi. Na tumeingia maandamano kwa barabara sababu ya kutafuta justice for Albert Ojwang, whereby we saw police brutality, extrajudicial killings from the same same people. Na bado wananchi wameenda kwa barabara. Again, kisanga ingine imetokea, another police officer shooting a young man whose mistake is just selling masks in town, kutafutia familia yake. Very sad state of affairs. Do you know what? From Millie Odhiambo, I may confirm that guy comes from Homa Bay. Homa Bay. Albert Ojwang was from Homa Bay. Were was from Homa Bay. What does it tell you? Your guess could be as good as mine. Still, I'm asking Raila Odinga, what are you talking about these deaths from your community? Gladys Wanga, what are you saying about these deaths from your community? Is it someone who is targeting Homa Bay? Is it someone who is targeting the Luos in this system? What's going on? Someone targeting the broad-based government?
There must be an alarm at this point. And I'm saying this. Bado justice itatafutwa kwa huyu kijana amegongwa. Kumaanisha maandamano itaendelea mbele. Where are we going as a country? Is it the president who was cursed? Ruto was cursed? This regime was cursed? Kuna watu wengine hapa wanataka nisikie venye wanaongea. Imefanyika hivi. Sasa si watu waongee. Nitarudia hiyo clip tena the following day. Ile kitu nafikiria sasa hivi, what I'm thinking about is Rigathi Gachagua. Riggy G. Rigathi Gachagua, kuna mambo mingi sana umeongea tangu umetoka kwa hii serikali ya William Ruto. Actually, 3/4 of the highlights all chenye umeambia wa Kenya, it is confirmed to be true. You talked much about Eliud Lagat. Tumeona kwa macho. You mentioned about 101 killer squads wenye wako. Hiyo kitu nimefuatilia sana. Nimeona hiyo kitu ni ukweli. Unaona huyu askari mwenye amekuja kugonga huyu kijana wa mask leo, he is among the killer squad because how he targeted that young man. Remember, that young man was just selling the mask. Hakuwa amejihami, hakuwa kwa maandamano. Ye kazi yake ilikuwa kuuza mask. Ile target amemtime, there must be someone instructing this police squad team target that guy is maybe comes from a certain region, because it can't be a coincidence that watu wako kwa maandamano sababu ya Eliud Lagat, I mean wako kwa maandamano sababu ya Ojwang Albert the late, who hails from Homa Bay. Again today hii risasi tena inaguza mtu wa Homa Bay. There must be someone doing these coordinates. So hii killer squad inawezekanaje maaskari wote walikuwa kwa barabara, huyu ndiye amekuja kutarget huyu kijana? Hiyo ni kitu kingine nimekuja kugundua kutoka kwa Riggy G. Rigathi Gachagua akaongea mambo ya Adani, akaongea mambo ya biashara iko kwa affordable housing. It is high time msiangalie Gachagua kama politician at this point. Mwanze kureview zile vitu zote Gachagua alikuwa ameongea. Hizi vitu they cut across irrespective of your community. Ndio to reflect, to understand the government in office ni government aina gani, where are we as a country, where are we going as a country. Kuna kitu ya ngine ya muhimu sana watu wanafaa kuelewa. William Ruto, you have to less the politics. You must assure the people of Kenya of their safety. Safety. Extrajudicial killings, police brutality, abductions. Hizo ni vitu zenye zinaenda kuruin, to bring down this regime unconditionally, and that's how this Kenya will sink. This is not the issue even of a finance bill. These are about killing the lives. And lives matter. Remember that. Nimesema earlier, watu wanafaa ku. Tukisema Kenya inafaa kukombolewa, we mean it, because it cannot happen. You use fellow citizens against other fellow citizens. Not possible. Nimesema hiyo.